Global TV baada ya mchezo wa kirafiki kumalizika kati ya Dar es Salaam African dhidi ya African Sport hapa Chamazi na matokeo kuwa ndivyo sivyo kwa Yanga. Tuko na mashabiki wa Dar es Salaam African na tutuambia matokeo haya kwao wamepokeaje, na ikiwa timu imeshasajili tayari striker mpya Fiston Abdulrazak. Mambo mzima?
Poa, mimi mzima.
Mashabiki wa wapi?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Jezi mbona hauna?
Jezi ninayo ila imekuwa mbichi leo, ndio maana nimeona niwahi hivi hivi tu.
Shida ilikuwa wapi mpaka mkamaliza mchezo mzima na matokeo yakawa ndivyo sivyo na mmemleta tayari Fiston Abdulrazak?
Shida bwana iliyokuwa kwamba watoto walikuja wamepania na sisi tuna mchezo mbele huko wa tarehe 13 na Mbeya City. Kwa hivyo kocha alichokifanya kawaweka wachezaji ambao anawaamini na wachezaji ambao ni wazuri, kila siku tunatoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo hivyo watoto wamewini, sisi tumekosea, tulipokosea basi wamewini game watoto, ndio hivyo tena, hatuna wa kumlaumu.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza ziliisha, lakini ikawa 0-0. Dakika 45 za kipindi cha pili wakawaweza. Kitu gani ambacho kilifanya wenyewe wakawaweza?
Kipindi cha kwanza watu ambao waliocheza mara nyingi sana huwa hawapati nafasi. Kwa hiyo kipindi cha pili watu ambao walikuja kucheza mpira burudani kwa ajili ya kutufurahisha kama mashabiki. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwenye ustaa na kwenye matokeo vitu vile tofauti. Wamewini watoto, wamepata goli hivyo yani. Ila kama mashabiki tunaumia.
Shukran. Shukran. Mambo mzima?
Poa, niambie. Kama kawaida.
Carlinhos amerejea ulingoni. Wewe hapo una kitu gani cha kuzungumza?
Carlinhos kwanza alikuwa majeruhi, alafu kingine pia bado hapo vizuri sana. Yaani kwa mchezo aliocheza leo bwana, kwa kweli basi sijalizika nao. Lakini ndo tumvumilie, ndo hivyo tutafanyaje?
Na Fiston je, amerudi, amekuja hapa mshambuliaji wenu mpya.
Ndo mechi yake ya kwanza, lakini yupo vizuri, yupo fresh. Kwa hiyo wenzetu huko wajiandae, lakini yupo fresh ndugu yetu yule yupo vizuri kama kawaida.
Bado mna matumaini na timu yenu ya Dar es Salaam Africans?
Sasa uone au tunashikilia ligi bado. Umeona Jumamosi Mbeya aenda kufa.
Shukran.
Haya.
Mei 8 TFF wametangaza rasmi, bodi ya ligi wametangaza rasmi kwamba Simba itakutana na Yanga. Kwa mchezo huu waliocheza dhidi ya African Sport, unadhani kwamba watapata matokeo mazuri dhidi ya Simba?
Dada, Yanga alikuwa hajapoteza hata mechi moja. Yaani kama mwanamke ndo alikuwa mtoto mdogo, kwa hiyo watu washafungua njia. Kwa hiyo akae akijua kabisa kuna Bwalya, kuna Chama. Si hatubahatishi. Si alikuwa hajawahi kupoteza mechi hata moja. Mechi ndo ya kwanza. Kwa hiyo lazima atafungwa. Lazima atafungwa. Lazima atafungwa. Yaani kama kapoteza leo, lazima atafungwa tarehe 8. Na sio mechi hii, hata Mbeya anaenda kufa.
Kwani mambo mzima?
Safi, vipi hali? Kama kawaida.
Leo wewe kama shabiki kindakindaki wa Yanga unazungumziaje mchezo huu?
Kwanza mimi imeniuma. Imeniuma kwa sababu sisi tangia tumeanza kucheza hatujawahi kupoteza. Tunashukuru kwamba Fiston kacheza vizuri, Carlinhos kacheza vizuri, lakini kocha mwenyewe ndo kaanza kutuwekea hesabu ambayo haieleweki. Lakini fresh. Tunaenda nao fresh, ila Mbeya nakufa mtu hapa tarehe 8 aliyopanga nakufa mtu, yani atoki mtu kwenye ligi kuu.
Mbona kama unataka kulia, shida ilikuwa wapi hapo? Mbona kama unataka kulia, shida ilikuwa wapi?
Imeniuma kwa sababu kwanza hapo kwenye kuingia mtihani tumekaa nje mpaka mpira umeanza. Unakuja humu ndani tulitaka tuondoke na furaha, lakini ndio hivyo, sio bahati yetu, lakini poa.
Shukran.
Asante.
Mambo mzima?
Poa. Fresh.
Mshabiki kindakindaki wapi?
Wa Yanga.
Yanga leo imepoteza mchezo wake wa kwanza toka ligi ya msimu 2020-2021 kuanza.
Ndio.
Shida ilikuwa wapi kwa wachezaji wenu?
Shida kwenye timu yetu ya Yanga leo, timu ilikuwa imekaa mapumziko muda mrefu. Alafu na kuna mechi hii ya kirafiki leo ilivyocheza imecheza chini ya kiwango. Umeona? Na wachezaji wengi wako majeruhi, umeona? Wachezaji wengine pia ni wageni hawajazoeana. Kwa hiyo mimi na imani wachezaji na benchi la ufundi tuwape muda. Umeona? Baada ya muda timu ikishakuwa imezoeana, wachezaji wageni na mapumziko yalikuwa yametokea, ikishakuwa imewiana kwa kuwa na umoja, basi tafanya vizuri.
Shukran.
Hayo nashukuru.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.